Iko Nini.
So kuna vile Gachagua on Monday alikuwa interviewed na KTN, na akiwa interviewed kuna vile aliamua kusnitch na kusnitch. Na of course one of the biggest topics in Kenya right now imekuwa ni story na wale wa Sudanese walikam Kenya ku form a parallel government, si ndio? So kuna vile ubuda alisnitch juu ya meeting, huo anaitwa Hemedi ama Hemedti.
I think ni the T is silent.
Yes.
Maybe. Juu unasikia Hemedi, Hemedi.
Yes.
Yeah.
But wewe uko niambia uko na some info juu ya Hemedi ile?
Yeah, Hemedi happens to be, if not the richest, one of the richest guys in Sudan.
Okay.
And that is because of hizo gold mines. Because that rebel group in a nini territory yao ndio iko na those gold reserves. Of course, they smuggle the gold through Kenya, then to the UAE. So that has made him very rich. Na inasemekana even troops zake akizi arm na weaponry inaweza rival the Sudan military nani, yeah, the government itself.
Oh, okay.
So that's the threat that he possesses. Ni unashangaa msee ako na balls gani ako nazo za kwenda tu. Unajua hata si, unajua you have to, unatoa tu nchi moja then you get to Kenya. It's not that far to place ana form parallel government. So yeah, he's extremely rich and that is why unaona ana flex such kind of muscle.
Okay. Okay. Alafu wacha tusikie kile Gachagua alisema juu yake, 'cause Gachagua alikuwa anabonga juu ya this one instance where ye mwenyewe alifanywa akaenda aka meet. So sijua nini alikuwa anafanya kazi yake kama deputy. So acha tucheki tu. So hii time bado Gachagua alikuwa the deputy president of the Republic of Kenya.
Yeah.
And watch our wildlife. We have rhino.
ده وحيد القرن، واحد من الحيوانات المهمة جدا.
It's a very precious animal in Africa. And we have a wow.
And watch our wildlife, we have rhino.
Hii raia ilikuwa inafikiria amekuja juu ya wildlife.
Sino nashindwa, we have rhino. Kitu moja ni bamba sana juu ya hapa Kenya.
Eh, wamnyoro eh?
So fikiriaga ati watu wako fascinated na wanyama wa pori.
Eh.
Mimi nikienda pahali sitaki kuona wanyama wa pori. Yeah. No.
It's not an African thing.
Yes.
Sisi tunajuanga tu they are there and they stay there.
Wako huko, sisi tuko hapa.
Tukiziona our livestock ziko nini mashakani ama pia crops zetu. So we love the fact that they are there.
Yeah.
Na wanazina nini.
So Gachagua aliulizwa juu hii story, alafu akatu take back. So just saizi ana snitch ku snitch. So ali snitch juu ya what happened during this specific instance.
And what is happening is that the president has put his personal and commercial interests ahead of the country's interests. That is the problem that we have.
Which interests are this?
They are doing business with the RSF chief of gold that is being gotten from that area, brought to Nairobi and taken to Dubai.
And you can substantiate this.
Yes, I can. I have one time. And diplomatically, the president cannot invite Hemed here because he was vice president. And he asked me to invite him on his behalf. And he called me and said, sign this letter, invite Hemed here because I want to have a discussion.
When was this?
Sometime 2023.
Okay.
And I did invite Hemedi and welcomed him and delivered him to the president. There was nothing about Kenya. They were just discussing business, about gold, about such other things.
You were in that meeting?
No, I introduced him and then I was told to leave because it had nothing to do with Kenya.
Then how do you know this? How do you know this then?
No, I'm saying if it had anything to do with Kenya, I would have sat through the meeting. But I'm the one who, after they were through, I'm the one who took him to the airport and I inquired and they are doing business.
Unacheki? So kuna vile Ruto inasemekana na do biashara na umse. And Ruto kitu moja ile waga interesting na yeye ni someone who will always put his personal interest ahead of the country. And that's why hata hii deal ya Adani. Hii deal ya Adani, if Adani was not indicted in the US, we were going to deal with Adani. Adani saa hiyo wana go through charges in India, charges za stock manipulation, si ndio?
Their country, yeah.
Charges za corruption, charges za tax evasion. If Adani is not paying taxes in India, was he going to pay taxes in Kenya?
In India. Mm-mm.
But alafu pia juu Adani tuko tunafaa kuwa hatutai develop another airport for the next 30 years. This shows you that Ruto always puts his personal interest ahead of the country.
First. Yeah.
And that's why saa hizi Unacheki history ya RSF, personal interest. If they are going to sell gold huko ya UAE, hajali juu ya any damage that might come to Kenya. So nini poa kabuda kanaendelea kusnitch.
Yeah. Wamunyoro sahii ni kunyorosha na kona receipts, and tuko tunabonga before to shoot, tukasema one of the biggest mistakes Ruto amefanya was releasing Gachagua because nani hakuwa fala, Uhuru hakuwa fala, because he could have chosen someone na he had enough money to bribe parliament and the Senate the way Ruto did and bribe the opposition, UDA then.
Yeah. Yes. And bribe ODM.
So nani sahi, I don't know how they're going to contain Gachagua. You cannot eliminate him. If you eliminate him now, it's an issue.
Yeah.
Na si ati is a preferred candidate. So sahi watu wako like, whatever he says is the truth.
Yeah.
Na ako na receipts. Ya akisema tu yeye nililetwa, waliongea personal interests, mi nikaamua nikae nje, alafu kazi yangu ikiisha nikamrudisha airport.
Yeah, alafu pia unajua, yeah, alafu kitu nanibambaga na internet ni wasee walienda pia wakadig na wakapata hii video.
Yes.
So ni video ya plane fulani na land, alafu hiyo plane ikiland tunaona now the present deputy president Kindiki anaenda hapo kungoja kwa red carpet, and who shows up?
Yeah.
It's the same Hemedti guy. So this guy, these are too many visits for a rebel leader to have hapa Kenya.
And this akwa ni rolled, these are, yeah, na iko na Kenyan flags, eh?
Acheki red carpet, yes. Ameroliwa red carpet. Yeah, iko na Kenyan flags. So hapo saizi wase wa Sudan wakiona hivi wanachukua Kenya ina support someone who's trying to destabilize their government.
That's Nurdin Haji hapo.
Yeah, Nurdin Haji pia iko hapo. Yes. So hawa pia unapata the same thing.
Okay.
Unajua ni wale wasee wote wa personal interests. Because one thing ile imekam kujulikana juu ya Ruto ni Ruto makes you rich beyond your wildest dreams. Unajua hivyo?
True.
That's one of the reasons why he inspires loyalty from everyone, from some of his biggest critics akina Hassan Omar to nini. Nacheki.
Yeah.
Cheki mse mwenyewe, yeye ndio yuko kwa red carpet. Ona the deputy president is barely hanging on to the red carpet, and this is some rebel somewhere. And yeah, even hired.
You can even hired Masais for him.
Yeah, si ni gold jo.
And yeah.
Si ile naambiwa go like make sure he wants for nothing.
Yeah. Because if I'm trying to look at Ruto na hizi madeals zake, these are deals that are going to make him survive long after he's even president.
Yeah.
Because even, he was going to control airport even after he's president, if it went through.
Yes.
Lord knows sahi zile deals zote ame strike. We are having issues na SHA because you had to even change the banks yenye ina hold hizo stuff. We even had to change the system. Sometimes nilisikia hata mapay bills zilichange. Hizi vitu zote anaangalia, hata angalia hapa na ni Mkenya mwenzake. It's all about him, him, him na familia yake.
Yeah. Yeah.
So
Kuna kuwaga na hiyo story that ati Ruto yuko na plan ya by the time anatoka nini the presidency, he'll end up being like one of the richest people. Alafu don't forget, you know one of the best things about gold is, the only people who need to sell gold are people who need money. Otherwise, gold is wealth. Unajua? And gold is appreciating wealth.
yeah.
Because gold as a whatever, as a product, iko limited. Haikuwagi like in abundance. Kitu kama diamond can be created. Unajua hivyo? Gold hakunaga kucreate. Gold iko hivyo vile iko. So ukicheki iko involved na hii trade, even if it has just hizo ma gold bars or whatever that he has, he does not need to sell them. Hata huko UAE tunaweza kuwa tuna assume wanauza kila kitu, kuna ile tu wana store. Because this is just appreciating.
Yes, ni kuwa mass. Hiyo ni amassing wealth.
Yeah.
Yeah, so
So yeah, wacha have fun. Hopefully 2027 tutaweza kutokea in numbers tuweze kumtoa, cause gap vile moshi na nikiambia say gap ikiwa ndogo umsa atarudi. The gap needs to be so big that the Chebukati of that time atakuwa z. Because unajua there'll be another Chebukati.
Yeah.
Nilikuwa naambia wase vile nilicheck article fulani ya a certain journalist wa Nation, I don't know kama ni Nation, alikuwa ameandika juu ya interaction yake na Chebukati just before the elections, na msee live tu ati from nowhere msee alimwambia zile za nini, Raila is not going to win this through the back door. Sau ni referee. Referee ashaanza kusema one person is trying to win through the back door. So yeye anasema after hiyo conversation Alikuwa anajua tu kabisa Ruto anaenda kushinda election.
Si hata Rigathi alikuwa anasema, unakumbuka akichomea Ruto akisema how his policy is, you first get IEBC and the Supreme Court. Akasema any president mwenye anaachilianga nini first term yake, that's irresponsible. Guy is leaking. Alikuwa anasema yeye asha compromise nini, you first of all compromise how you maintain nini, how you guarantee yourself a second term. Get hold of IEBC and the Supreme Court.
Yeah.
So saa hii who appoints the IEBC? Si ni raya.
Yeah, bado.
Alafu nachikia alikuwa anasema ati nani, hakukuwa ati yako anaenda kutetea nini, ati raya za veve Meru, ati alienda tu nini, alienda tu Meru juu ya gari kutafuna tu veve alafu kurudi State House.
Yeah. Nani ati Ruto alienda kuchiti?
Ati alienda tu kutafuta tu veve.
So anasema ati Ruto uchana.
Si unakumbuka ile time akiwaambia sijui ata he's there for them, and then what happened after? Si zikakuwa banned sijui wapi, ikakuwa banned wapi, banned wapi. So alikuwa anasema ati yeye hatakuwa na any intention of sijui
Okusaidia ase.
kusaidia hao farmers wa miraa. Ati yeye alikuwa ameenda tu kutafuta miraa alafu arudi ashikishe huko alafu arudi State House.
Yeah. Yeah, so hii story, hii vile nasema juu ya hiyo time ya Raila ni msee anaitwa Bernard Mwinzi.
So yeah.
So alisema hii story, najua nili mention kwa previous video, but I'm just mentioning it again to just show you how much he had this control over Chebukati and he did not appoint Chebukati.
Yeah.
So kuna mse alisema ati at the moment, however, I wasn't interested in what had been but what was to be. I had exclusive audience with the entire commission and I wanted to know what they thought of the upcoming elections. So I asked them what they thought of the process so far. Alafu Chebukati akasema, Raila will not win this one by the back door. Chebukati shot at me. Alafu yeye mwenyewe akamuuliza, what do you mean by the back door? I inquired. You know those court cases against the Kim's kids? The small matter about a manual register and such things? Mark my words, it won't happen. Acheki. So this was the referee. And the referee already knew that one person was trying to win by the back door. This was enough for the referee to excuse himself. Unajua ukishaanza kususpect uko pale like Arsenal will not do this by the back door. Uko like, how do you know Arsenal is trying to win by the back door? That means you are not. And don't forget, he did not appoint this guy. The new person, ye mwenyewe ndiye anaenda kumappoint. And he's the president, so they are going to have those night meetings. And anakuambia niko na gold fulani.
You guys washakuwa na nini na those night meetings, because by now
Yeah. Anakuambia niko na gold fulani kutoka UAE na Hemedi.
kwa Hemed. Yeah.
I'll make your life whatever, whatever. So the only way kudefeat huyu msee ni hiyo gap inakuwa so big that it becomes impossible for us. Alafu pia watu wasisahau, that's the time to use TikTok and the rest. Ukiwa kwa polling station, una go live na hizo results. 1, 2, 3.
Two, you guy, kwani unaona mahini primary station, nani primary school mahali nitakuwa? Nitakuwa hapo.
Yes, ndivyo.
I have sacrificed myself. I'll buy samosas, I'll buy tea, I'll buy.
Mi hiyo siku pia nishasema like I'm ready to volunteer.
Unabonga eh.
Nataka tu ikuwe tu just somewhere close to nini, alafu I'll volunteer and I'll make sure that kwa hiyo polling station hakuna kitu imeibiwa.
It doesn't have best, yeah. Yeah.
So it's up to that candidate, because me, I don't know which candidate. Me, I'm not a Gen Z ile nitakuja hapa na idealistic whatever. Unacheki like kuna huu at nini msee anaitwa Mistari. Mistari alishare na mimi a certain article that was nini ilikuwa tweets tu za ma Gen Zs wakibonga juu ya vile wata handle corruption. Wako, oh, nyonga ase kwa streets juu, oh, tukue tu make sure hiyo siku tumewapeleka pale inaitwa nini Moi Avenue tunyonge kila mtu. Kwa like hii ni kureason kama mtoi.
Is it?
Unacheki like at some point lazima ureason kama adult, and these things don't happen. Alafu ukianza kuambia wase utawanyonga, the probability of them pia, cause ni self preservation au kukatalia power. Like we can do these things without kunyonga watu.
Just cripple them financially.
Yes, in the future tunaweza fanya hivyo, tunaweza change constitution ikue, but hizi maujinga so ni mafala utacheki hiyo time elections ikifika, alafu ikuwe ni two candidates that they don't like, they don't like Ruto, they don't like this other guy, they're like, I'm staying home. If you stay at home, you voted for Ruto.
Yeah.
Mi nasema afadhali tukue One first half na umse mbaya, second half na umse mbaya mwingine. The fact kwa tumetoa umse wa kwanza, umse wa pili atajua atanaweza tolewa.
Yeah.
But tukikaa home hiyo siku tutashangaa.
We need our voices behind one person.
Yeah.
Yeah, that yeah.
Yeah. Na si ati mtu anasema tutavotia Gachagua.
So ile yeah.
Gachagua is not going to run for any election. Gachagua is just here helping us to understand what's going on.
Yeah.
Alafu everything that he said hapo inaproviwa, kwa anasema yeye kama VP aliambiwa ende umse airport. Tunacheki nani? Kindiki ameenda airport. So you can just see, you can start seeing these things and see he's actually saying the truth.
See, jobs are it's not about Kenya. True, true.
Yes, it's not about Kenya. So Hemedi, I guess Kenya is part of Sudan. So how long before the Sudanese waanze kupata IDs?
Ha.
Iko nani?
Iko nene.